Mimi apart from kushona nguo na kuchora, nauza mishono outside. Kuna kampuni inaitwa Asanti, it's a new brand ambayo iko global. Design yangu moja mimi nauza dola 750, kama 1,700,000. Na they pay me for just the design, kuichora tu na ukasuggest kitambaa gani na kitambaa gani. Kwa hiyo inaweza ikawa kwako sio kikwazo, ni just getting connection na kuweza kufanya hiyo kitu. Na lakini you need to capitalize. Yaani kitu kimoja ambacho unatakiwa kukifanya ni kucapitalize hicho unachokifanya. Hao wanaokuja kuomba ushauri waambie kuna consultation fee hata kama ni 5,000 wakulipe. Kwamba you don't, unajua Tanzania tumezoea kujiona ni wadogo. Yaani mpaka ametoka huko alikotoka amekuja kwako, it means una kitu ambacho mtu mwingine hana. Kwa they need to start paying from now hicho unachokifanya. Lakini kingine unatakiwa upate mafundi ambao watakuwa wanaelewa kile unachokifanya, kwa sababu sisi wote, mimi sishoni mwenyewe. I have team of fundis. Japo ni watu ambao ni wasumbufu. Unajua fundi anaamini anakushonea nguo 100,000, unaenda kuuza 1,000,000. Anaona kabisa kwamba yani wewe unanipiga, lazima na mimi nifungue ofisi yangu. Kwa mara nyingi hata hao fundi wanaokuja kwako watakaa naye kwa muda mfupi, baadaye wataondoka. Lakini wanatakiwa wafanye waweze kucapitalize. Katika 100,000 unaokulipa, natoa 300,000 kununua material, natoa 100,000 kwa ajili ya umeme, natoa 100,000 kwa ajili ya insurance yako, unapata healthcare kutoka kwangu. Bado tunalipia pango hapa tulipo, ndio maana hela imekuwa kubwa. Kwa hiyo they need to understand what you do. Kwa na wewe nadhani you can even start kufanya kazi na kama yule ambaye unasoma naye chuo. Go kwa mama yake, anza kufanya naye mnaanzia hapo padogo. Mama, na mimi na idea zangu hizi natamani unitengenezee hizi hata nikauze. Kwa sababu I'm sure kuna design ambazo unatengeneza they are ready to wear. You can look for mtu kama Martin. Martin, mimi na shati zangu mbili nataka ununue. I can support you kwa kuvaa. Kuna watu ambao wataanza kuconsider wewe kama designer na inawezekana. I have raised people ambao nimevaa nguo zao leo one of the biggest designer. Sio, umenielewa? Kwa hiyo unatakiwa uanze kucapitalize mawazo yako na yaanze kulipiwa. Yaani hakuna kitu for free for right now. Hata kama ni buku, ni bora uichukue. Buku itazaa buku mbili mpaka buku tano mpaka milioni. Inawezekana. Sio, umenielewa? Kwa hiyo usikubali kukaa na michoro yako tu ndani. Yaani anza kuiuza. Yaani kama mtu akitaka lazima anunue. That's how you can make money. Mwambie mimi ni mwanafunzi, nahitaji kujikimu. Kwa hiyo ndugu yangu kukupa vya bure tushafanya miaka miwili mitatu imetosha for now, pay for it. May make sense, eh?
Tuko na Martin Kadinda, mmoja wa wanamitindo wakubwa sana hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bro Martin, habari za saizi?
Naam. Safi kabisa.
Karibu sana high school ya Mkapa.
Asante sana.
Umeongea na nini hawa vijana ambao wanaondoka na nyuso za furaha hii leo?
Cha kwanza nimewambia dream zao ziko valid. Kile ambacho wanakiota ni tayari Mungu ameshatengenezea picha ya mafanikio yao ya mbele. Na kaka zao ambao tumetangulia, dada zao ambao wameona ambao ni ma beauty queens, wawatumie kama ushauri wa kuweza kuwafikia malengo yao, kwa sababu sometimes kinachowakwamisha vijana ambao ni wanafunzi ni kuweza kujua wanamuona nani awasaidie. Kwa hiyo sisi tumejitahidi kukaa karibu nao na tunaamini kuna mastaa wengi wakubwa wanakuja kutoka Benjamin.
Kuna watu wanapenda sana masponsa. Umejitolea kusponsor watu wangapi?
So far ni wawili ambao wao na wazazi wao nitawawezesha kuweza kufikia malengo yao.
Jinsi ya gani?
Wa kike, kwa sababu watu wa kiume wote wanaonekana kama washafika, hawajauliza hata maswali.
Kwa nini wa kike? Basi nakushukuru sana.
Asante.